Alikuwa yuko karibu na kila mtu, mnyonge, mwenye uwezo, mwenye elimu, mjinga, kila mmoja alikuwa anajisikia mimi mtume ni rafiki yangu zaidi kuliko mwingine. Alikuwa ni mtu wa watu, kama anavyosifiwa kwenye Maulidi, wa yuhibbu alfuqara wal masakina. Alikuwa ni mtu mwenye kuwapenda mafukara na maskini. Yajlisu maahum, kwenye vikao tu hivi maskani maskani, anakaa nao kuongea. Wayaudu mardahum, akisikia mnyonge anaumwa, kaswalisha sala ya asubuhi hakumuona sahaba fulani. Alikuwa na uwezo wa kuwajua sana mtume watu wake. Akimaliza kusali na kama hakumuona mtu anauliza, fulani yuko wapi leo, mbona sikumuona? Ya Rasulullah, huyo mtu mgonjwa mahmum, anakwenda kumkagua. Lofa tu wa kawaida, sio mtu muhimu sana, anakwenda nyumbani kumkagua. Wayushayyu janaizahum, akisikia kafa mtu mfuasi wake anakwenda mazikoni, na kama hakupewa taarifa analaumu, kwa nini hamkunambia kama huyu kafariki? Anakuja kuambia watu tumeshamzika kafariki, analaumu. Kwa hiyo alikuwa ni karibu na kila mtu, alikuwa anatenda haki kama hiyo aya ilivyoelezea. Alikuwa yeye ni kigezo cha uadilifu, alikuwa yeye ni kigezo cha ihsani, na yeye alikuwa ni kigezo cha kutengeneza familia. Anahimiza sana watu wawe na misaada na mishikamano kwenye familia zao. Na halafu upande wa pili, yale yaliyokatazwa pia na yeye ni mfano mzuri. Alidhibiti sana matendo machafu kwa maneno na vitendo. Alikuwa anatumia sheria yakifanyika machafu kuadhibu watu ili yale makosa yasijirudie. Alikuwa anazuia uovu wa aina yoyote ile. Baada ya Fathu Maka kavunja masanamu, na sio ya Maka tu, na kwenye kabila nyingine huko alituma majeshi yake wakateketeze masanamu, kwamba hili jambo yeye ndo alilotumwa aabudiwe Allah peke yake. Watu ambao Allah ndo kawaumba wasende kumfananisha Allah na masanamu, wakasema huyu Mungu wetu, huyu Mungu wetu. Huo ni uovu, kapambana nao. Na magomvi baina ya watu, alikuwa yuko mbele sana Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenda kupatanisha, au kama kuna watu ambao wanadhulumu watu wengine. Kulikuwa na tabia ya uvamizi, kama hichi kitu tunachokiita leo ujambazi. Watu wanaingia kwenye miji, wanawavamia watu wengine, wanawanyang'anya mali zao, wanawaua. Mtume akisikia vitu kama hivi, alikuwa kivitendo anatengeneza operation za kijeshi kwenda kukomesha uharamia kama huo, mpaka akawaacha watu katika amani kabisa.